2022 mwaka mpya huu kabisa, mpya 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 mpya, ndo kwanza tuko mwezi wa kwanza, bado bado kabisa hatujafika mwezi wa pili. Tunawakaribisha wote ambao mnatutazama sahihi kupitia Thinkers TV, kupitia YouTube channel yetu. Karibuni sana kwenye Utamu wa Pwani. Na kwenye Utamu wa Pwani kuna kile kipengele chetu maalum kabisa cha Utangani. Utangani tunazungumzia elimu nyingi. Tuna mambo mengi ambayo tunakueleza wewe ambao unatutazama. Tuna vitu vingi ambavyo tunavizungumza hapa ambavyo vinakufanya wewe upate elimu, uburudike na vile vile upate afya ya mwili na akili.
Maanake kucheka ni kuongeza afya na kuongeza siku za kuishi.
Kabisa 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 kabisa. Maana kununa nako pia penyewe wala haina maana yoyote. Mwanamke utakiwa kila wakati utabasamu. Ujiachiachie namna hii, ujishaue shaue. Siku tu umekaza kama umekula simenti na husu.
Ah, umekaza kafimbo ya kipofu.
Namna hii umekita.
Awi.
Awa. Hello. Tukukaribisha sana basi. Mimi naitwa Blandina Lukindo, naitwa Malkia wa Huba. Na kikubwa tu tunawashukuru sana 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 Cosmopolitan Bar and Grills, wako maeneo ya Sahari kwa hapa Tanga mjini, na kama uko mkoani hujui Cosmopolitan, basi ukifika Tanga ulizia Cosmopolitan, watakuelekeza. Iko maeneo ya Sahari, sehemu tulivu kabisa ya kuja kuenjoy na familia, marafiki na kila kitu. Kuna kila kitu hapa, unaweza ukaenjoy kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tunamshukuru pia sana Mariana Lovely kwa kutupendezesha usoni. Tumependeza namna hii, wenyewe tuko ng'ari ng'ari, hatuna neno. Yaani ukitutizama wewe mwenyewe unafurahi na nafsi yako. Ni sura, ngozi yako kama haiko sawa, unaweza kufika pale kwa Mariana, yuko maeneo ya barabara 11 kwa wakazi wa hapa Tanga mjini. Ufike pale na umuonyeshe ngozi yako, bwana, mimi ngozi yangu iko hivi na hivi na hivi, ataweza kukupa ushauri ama na kukupa lotion na mafuta mazuri ya ngozi pia, mafuta ya nazi yako pale. Asante pia Thinkers Pub, uongozi mzima wa Thinkers, asanteni sana Thinkers Pub pale, fresh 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 fresh, yani ile ile, yani tunakesha kama popo.
Kama popo maeneo ya Mkwakwani Stadium.
Mapopo tupo Mkwakwani pale stadium.
Oh, ukija tu Thinkers Pub utatukuta Utamu wa Pwani pale tumekita namna hii. Karibu sana.
Tunajishaua kwenye viti vyetu virefu, tuna neno.
Watu wa mikoani, jijini Dar es Salaam, ndugu zetu, sisi anytime tuko Thinkers Pub
Hello. Unaweza kunifollow kwenye Instagram page naitwa Blandina.Lukindo. Unaweza kufollow Malkia wa Huba kwenye Instagram page yake ya Malkia wa Huba. Unaweza kutufollow pia kwenye Instagram page yetu ya Thinkers TV pale, na tuweze kuelewana, kujuliana hali, kutambulishana na mambo mengine yakaendelea.
TV.
Ni fursa pia kutambuana, uongo?
Ndio.
Kuna elimu ya hapa na pale, mwingine unajua hiki, mwingine anajua kile, basi ndio hivyo. Ukiujua huu mwenzako ujua huu. Halo. Hello. Sisi wanawake wa kipwani, kabla hatujafikia kwenye zile ndoa, hatujafikia kwenye maisha yale ya ndoa, yale maisha ya ndoa ni maisha yako wewe, sio maisha yangu mimi, ni maisha yako wewe. Lazima upitie utangani. Sisi wanawake wa kipwani lazima utangani upitie kidogo, upate ile elimu kabla hujafika kwenye ndoa yako. Tupo utangani leo, shoga yangu ana yake ya kuzungumza.
Ma BFF wanawake
Best friend forever,
wanawake jamani hatupendani.
BFF goals.
Yaani wanawake wa dunia nzima Blandina hatupendani kabisa. Wanawake dunia nzima hatupendani. Yaani wewe Blandina leo waweza ukawa una tatizo lako kubwa ukasema niende kwa BFF wangu. Wenyewe siku hizi waita BFF.
Best friend forever, best BFF goals, sijui nini,
BFF. Lakini siku hizi BFF yako huyo huyo ndo adui yako mkubwa namba moja.
number 1.
Wewe ukitoa upiriri wako wote ndio mwagia BFF. BFF ukitoka tu kanyanyua.
Anyoa mkonga mama huo
Una habari mwana Abdalla? Haya, Blandina katoka sasa hivi hapa. Kapigwa jana. Hivi ninavyokuambia shilingi ya kula ana kafukuzwa.
hivi anajingeu kwenye sura.
Hivi ndio BFF wanawake wenzetu. Huo ndio BFF, huo ndio urafiki. Siku hizi urafiki umekuwa ni uadui Blandina.
Number 1
Zamani watu walikuwa marafiki ni ndugu. Leo hii urafiki ni uadui mkubwa. Zamani uweza ukakuta Blandina mtu ambaye huyu ndugu yetu sisi, ukiulizwa udugu umeanzaje, bwana aliletwa na fulani, alikuwa asoma naye, ni rafiki yake, kwa hiyo kamleta hapa kawa ndugu yetu.
wa makopa yani. Wa makopa.
Lakini siku hizi hutamani. Hutamani. Yaani inakufanya mpaka Blandina wewe mwenyewe unaogopa. Sasa hivi watu tunaogopana.
Watu tunaogopa na mtu rafiki yangu Blandina, lakini pia naweza nikakaa nikakuogopa, naona nikimwambia shuzi langu atalinyanyua kama lilivyo akalimwage.
Kama lilivyo na pakati
Sisi kazi yetu kubwa wanawake siku hizi ni kuharibiana kwenye ndoa zetu, kuharibiana kwa wanaume zetu, kuharibiana makazini mwetu, kuharibiana kwa marafiki zetu. Yaani mtu hataki kumuona mwanamke mwenzie ana furaha, ana amani. Hataki kumuona mwanamke mwenzie ana mtu anamsaidia. Atamtafuta kule kule kwenye msaada wako, wewe ndo anakokwenda kugonga Ikulu.
aenda tia chonza mama. Hello.
Wanawake hatupendani mno.
Na wala tuwezi kukaa tukapendana, maana hilo swala la wanawake kutokupendana, wanawake kuchukiana, wanawake kusaidiana limekuwa ni wimbo wa taifa, ni miaka. Ni miaka lazungumzwa hilo hilo, ni miaka lazungumzwa hilo hilo. Sijui ni kitu gani labda ambacho tunacho sisi. Sijajua ni nini. Sijajua.
Hivi Blandina wewe?
Yaani kwa mfano labda mimi nina mume wangu na wewe ni rafiki yangu na mume wako. Kinachokufanya wewe rafiki yangu upite kushoto na kulia umtafute mume wangu umpe habari zangu mimi ambazo mimi na wewe twazungumza. Labda kwa mfano na mtu ambaye ananisaidia nyuma ya pazia. Ambaye yule bwana ni mshika dau. Anisaidia mimi nakueleza wewe rafiki yangu mwenzangu na mtu wangu kidogo mwenyewe alhamdulillah nikimpigia simu nimwambie nina shida 100,000 napata msaada. Wewe bibi watafuta pembezoni, wapita pembezoni kama tandu ili mradi kujipeleka kwa yule mume wangu kumpa taarifa. Sasa unapoenda kumpa yule taarifa mume wangu ya kwangu mimi yaniharibikie au huwa wataka vipi yani?
Alafu mimi pia nataka niseme Blandina, maana yake kama mwenzio akishaharibikiwa, Blandina ushaharibikiwa, mimi faida yangu itakuwa wapi?
Wewe wapata nini?
Mimi nitapata nini? Nimeshakuharibia Blandina, mambo yako yashaharibika, mimi faida yangu iko wapi?
Jamani. Jamani.
Hivi umuone mwenzio tu ana mtu wake kaka, au ama saa nyingine mtu anaweza kumuona mtu ana mtu wake kaka, labda tumekutana ama ni baa ama ni hoteli, mtu kakaa na mtu wake wanazungumza, ili mradi tu wewe uende ujipitishe, yani mwenzio aonekane kwamba huyu mbona anajulikana sana, kwa sababu kuna wanaume wengine Blandina, ukienda naye sehemu akishakuona tu waitwa itwa wasalimiana salimiana, kashakuona mwanamke afa.
Basi loko
Kwa hiyo mtu mwingine akishakuona wewe umekaa na mtu mwenyewe umeuchubua, ushamuona lakini umeuchubua, utaki hata unyanyue shingo, yeye ndo aja pale maksudi akusalimie ili mradi akuharibie.
wamjua kwa sababu vipi? Mambo jamani, shoga yangu, yani leo umeachiwa. Umeachiwa leo umetoka.
Alafu mtu yuko na mtoto wa kiume, unajua yule mtoto wa kiume ni nani?
Jamani. Wajichekesha chekesha kama kitu gani jamani eh?
Hivi ni nini? Hivi ni nini wanawake? Hivi mwategemea tutafika kweli hivi tunavyoishi?
Hatuwezi kufika.
Tutafika kweli? Mtu wamharibia mwenzie mpaka kazini, wanawake tulivyokuwa hatupendani. Mpaka imefika stage kuna wanawake wengine akwambia mimi ni aheri nikae ofisini na wanaume watupu kuliko wanawake wenzangu. Kwa nini tumekuwa hatupendani wanawake kiasi hicho?
Au mtu wauliza kama hivyo unatafuta kazi, mimi natafuta kazi. Uliza hivi hapo bosi ni mwanaume mwanamke? Okay, mwanamke, basi hapo.
Siendi tena kazini. Hivi kweli tuna nini sisi wanawake?
Siendi.
Tumerogwa na nani wanawake? Kwa nini wanawake hatupendani? Kwa nini wanawake hatupendani? Na ndio maana miaka yote watu wameishi wanawake huwa hawaingii madarakani, kwa sababu wanawake sisi ndio sumu. Wanawake sisi ndio sumu. Wanawake sisi Blandina ndio sumu. Wewe uweza ukataka kuchukuliwa kwenda kupelekwa kwa sehemu ukawe manager, ambia wamjua yule, wamchukua kakae manager, aje hata soma ana hata cheti mimi namjua. Wewe ndo hakujua kama kakuzaa.
Yahusiana na nini? Yahusiana na nini?
Mwenzie atakapewe kazi, yani imebaki dakika ni nukta mtu aingie kwenye mchongo, basi mwanamke atakuja haribu mchongo wa mwanamke mwenzie. Sasa ukishamharibia mwenzio ile kazi utakwenda kukaa wewe?
Yahusiana na nini kwanza?
Au ukishamharibia mwenzio kwa mwanamume wake, yule mwanamume atakuchukua wewe?
Hawezi.
Au ushamharibia mwenzio kwa baba watoto wake aliozaa naye, wewe ndo atakuchukua ukazae naye, au mwajidanganya?
Hello. Na kitu ambacho kipo Malkia wa Huba, mwanamke akishapewa nafasi labda ya uongozi, mfano apewe umeneja tu kwenye kampuni, alafu kwenye ile kampuni kuna mtu ambaye mwenyewe hawaelewani tu kimtaani taani, ule ukeuke tu, kuna ule ukeuke. Sasa nikishapewa ule umeneja pale, Malkia atanitambua tena, mimi ndo kifuta, mimi ndo meneja yake, nitamuonyesha yes yajifanya nani nani.
Na ndio maana nakwambia wanawake hatupendani. Yote hiyo inazunguka kwa wanawake hatupendani, kwa sababu mtu anapokuwa yeye kapata chance ndio fimbo ya kuwatandika wanawake wenzie.
Roho mbaya. Hapo sasa mshindilie mwenzie.
Ndio maana nikakwambia wanawake hatupendani. Yaani yeye anapopata chance ndio anapopata nguvu ya kumfanyia mwenzie stizai, kwamba atanitambua, atanikoma, nitamchukulia mumewe nimkomeshe.
Mtani kija
Nitamchukulia bwanake, animsaidia, nimkomeshe,
Yaani nitamsuza nafsi yule kwenye kazi mpaka atanijua.
nishakuwa bosi na gari yangu atanitambua, nitamchukua mpaka awara yake namba ya mwisho nitamchukua. Nimkomeshe.
Alafu sasa na nikija kazini nitanunua daftari jipya la mahudhurio naliweka ole wake yeye mstari huo umena nini?
Na hasa Blandina, hichi kitu kinachofanya wanawake hatutakani kikubwa hasa mimi najua ni kwa ajili ya hawa wanaume wetu. Kwa sababu kikubwa hapa ni kuchukulia na wanaume.
Apata sana.
Kwa sababu mtu anapokuona wewe saa nyingine una gari lako wa drive, ajui lile gari umepewa na mjomba wako wala umepewa na nani. Anapokuona tu na mwanamume ajua ni yule mwanamume ndo kakununulia gari. Hapo ndo
Kumbe hamna lolote, tuna vikoba
panapokuja tafrani. Twachukiana kwa sababu hapo tunapopata tafrani.
ya maendeleo kwamba.
Mtu anapokuona una simu yako ya maana, wavaa vizuri, ataka ajue kitu gani kinachokufanya wewe mpaka utaradadi sasa hivi, ili akakiharibu kile kitu. Kwa sisi wanawake kazi yetu ni kuharibiana. Sisi wanawake kazi yetu kutiliana fitna. Sisi wanawake kazi yetu, mtu anapomwona mwenzie kapata sehemu ya stara atakaikaiharibu ile stara. Na ajua sana kama ile stara akiharibu ya Blandina wala haichukui yeye.
Wala haichukui yeye.
Lakini ili mradi tu Blandina wewe ukose.
Nimkoseshe amani tu.
Akishakosa yeye baraza lake la moyo liwe baridi. Wanawake mkae kwa kutulia bibi. Mkae kwa kutulia. Tabia hiyo sio nzuri. Ulimwengu mzima tuwazungumzwa kwamba sisi wanawake hatupendani. Hebu hili jina la wanawake hatupendani tuliueni jamani. Sio kitu kizuri. Tukiwa kila saa tuna vita. Alafu wanawake tulivyo saa nyingine hata ukienda sehemu mtu wala humjui. Aweza katokea tu Blandina pia kuchukia. Yaani huu mchezo wa wanawake hatupendani nauona kama atakauwe mchezo mzito. Huu ni mchezo mkubwa.
Ushakuwa mzito.
Yaani nauona mchezo umetaradadi ulimwengu mzima.
Ushakuwa.
Yaani saa nyingine enda sehemu ni mwanamke mwenzio ataka kukwamishe. Mpaka kwenye airport ukipita huko. Saa nyingine mtu ukimkuta mwanamke mwenzio ataka kukwamisha.
Basi kama hujui Kiingereza ndo utaekwa hapo.
Atakufanyia sababu tu akuweke chini. Eka passport, kaa pale. Hivi jamani tuna nini sisi wanawake, mbona tuwakwamishana kila sehemu? Kwa nini tuwakwamishana kila mahali? Kila sehemu ya riziki tukwamishana. Kila sehemu.
Hata ukienda hospitali utakaochomwe sindano.
Hata ukienda hospitali atakaye kukwamisha ni mwanamke mwenzio.
Akwambia hivi hamna hata dawa hapa.
Hivi ni nini jamani wanawake tuna nini?
Jamani.
Ukienda sokoni ukimkuta mwanamke mwenzio ndo atakaye kukwamisha. Ukienda madukani ukimkuta mwanamke mwenzio duka lake watakuwa ukamuungishe pia atakaye kukwamishe.
Hello.
Huko mahospitalini ndo usizungumze. Ukimkuta nesi ni mwanamke pia ataka kudunga jisindano kama mdunga mbuzi ili akukomeshe.
Na alafu pale ndo umeenda umwana ule uchungu sasa. Kama si mwanamke.
Tena ukijikuta chambo cha wewe, ukikuta wewe una mwana uchungu utafikiri hajazaa mama.
Kama si mwanamke
Acha kelele, una bao lako.
Lama
Usitupigie kelele sisi. Ulivyokuwa ukilala huko sasa ulitaka nichuchumae, nisilale.
tena kwambia hivi, toa chipsi za watu jikakamue mama, chipsi zitoi.
Na nini wanawake jamani? Mbona hatutakani?
Sasa hizo chipsi za ajaje na uchuku jamani.
Mwanamke Blandina ukimkuta yeye ndo ana drive barabarani pia ataka kugonge. Yaani kwa nini wanawake kila mahali tumetaradadi namna hii? Kwa nini kila sehemu tumetaradadi wanawake, wanawake, wanawake kwa nini?
Siku hizi kwenye vibati tunacheza kwenye simu, huko kwenye WhatsApp. Jina limepangwa mama la kwanza mpaka la 20, kama la 20 au la 100. Wasubiriwa ujikwae tu siku moja bishoga yangu. Siku moja tu uchelewe kupeleka ile hela watu wa kibati.
Sasa nikueleze mlolongo wa kibati. Ukiwa watu wote washalipa wewe hujalipa peke yako. Watu wenda inbox, mama wasengenywa ile mbaya.
Msomoro mama, msomoro umeingia inbox.
Mama, mama. Wasengenywa ile mbaya, jamaa yako hajifanya ana hela, huyo kachelewa kulipa kibati. Mpaka saizi shoga yenu hajalipa kibati.
Wafanya mchezo nini?
Mama, matangazo yameanza. Matangazo mama yameanza mama.
Msomoro mama.
Ukichelewa kulipa kibati mama, watu wasengenya inbox.
Nataka msomoro.
Kuna hayo magrupu yetu mama ya harusi, mama ya michango ya wari na makungwi mama. Ukiingizwa watu kwenye kupledge sasa. Mwenyewe ushajikakamua maskini jeuri, wataka ujikakamua ulipe 100,000 ya mwari uchange. Mama, watu washakuendea inbox mama. Ndio ujue kama wanawake hatutakani kila nyanja. Watu inbox mama. Dada yako ataweza ile laki alo pledge, ka pledge lake ataiweza. Ataiweza na lile alokuwa nayo ajikakamua. Ana lolote. Dada yako umemwandikia laki shilingi ana, utamuona kama hiyo siku ikifika atatoa. Kwa nini jamani hatupendani namna hiyo kila sehemu? Kila mtu na bahati yake. Pengine yule mtu amua kupledge mwenyewe ni mtu wangu, nitakwenda kuuza matambara yangu ya nguo nilipe. Sasa nyinyi mpaka mzungumze inbox museme kwamba dada yako ataweza kulipa zile hela kweli. Dada yako ka pledge lake, subiri kama utaipata.
Mama wasosomorwa, mama wasosomorwa, mama hujijui.
Jamani wanawake tuna nini? Mna nini? Mna nini wanawake?
Mwisho wa siku yule anayekupenda sasa ile voice note haiforward kama ilivyo.
Akuletea kama ilivyo jinsi wanawake tulivyokuwa tupendani sasa. Atatoka mwingine naye kwa sababu hakutaki wewe, mnafiki mkubwa. Yachukuliwa kama ilivyo malikia yako hiyo.
Yako hiyo mwenzako alikuwa kuzungumza.
Ulimalizwa juzi.
Kwa nini wanawake hatutakani jamani, mna nini?
Ah, jamani.
Alafu wanawake tuna tabia umeongozana na mwenzio umekwenda naye sehemu kama hivi tunavyotoka mimi na wewe Blandina. Kuna mtu pale kamminyia jicho mwenzie, kashaona mwenzie kaminyiwa jicho, atamzungukia yule mpaka amchukue yeye.
Wala
Wewe ili umkose. Jamani tuna laana gani wanawake?
Hello. Yaani sisi wanawake mpaka dakika hii twafika mbinguni tumechoka sana. Yaani tumechoka kwa mizigo.
Na tukifika na sio kuchoka tu, tukifika mbinguni tutafika huku twaburuzwa na kamba, sio kuchoka.
Tumechakaa, yani tumechakaa.
Kwa mitihani tuliokuwa nazo na nafsi zinduka tulizokuwa nazo dada.
Ah. Roho mbaya, tashtiti ambazo hazina msingi. Yaani ili mradi tunafanya tashtiti.
Yaani mtu kamwona mwenzie kapendeza pia amtaka amfanyie jealous.
Ah.
Haya mtu mwenyewe kapendeza katoka nyumbani na nguo yake.
Sivi umevaa nguo yako mwenyewe vizuri, umejiangalia kwenye kioo, shoga yangu umependeza, tumbo, tumbo.
Basi ukitoka sasa wewe tumbo langu la kuhusu nini? Haya nishapendeza tumbo langu wewe la kuhusu nini?
Sikuliona? Kwani si ndo ninalo sasa, nilifanye nini?
Kwani mwenyewe sioni kama nina tumbo ndio ninalo nifanye nilikate.
Nifanyeje sasa?
Nilikate. Yaani peleke Uturuki basi likapunguzwe.
Tumbo, tumbo, yani shoga yangu umependeza tumbo. Ah.
Nipeleke Uturuki likapunguzwe kama wanipenda sana shoga yako.
Mpaka washtuka sema ya Rabbil Alamin, hai ili tumbo nalifanyaje mimi la kukosesha amani, ghafla amani yako imekuondoka.
Yaani akwambia maneno Blandina huwezi kuamini. Si una kideti chako atoka, umevaa nguo yako wajiona umependeza. Akutia maneno mpaka ile safari kutumbukie nyongo na ile tumbo.
Tumbo.
Safari lazima utaiacha Blandina. Jinsi tulivyokuwa watu tuna jealousy.
Hufanyi chochote tena.
Yaani kutia ndio umevaa mwenzangu tumbo limetoka sana, hata mwenzangu badilisha nguo nyingine.
Tumbo dada.
Hapo ushamaliza nusu kabati. Akwambia ubadilishe nguo nyingine.
Umefanya maringi. Umefanya maringi. Mwenyewe nimeshajiangalia kwenye kioo.
Astaghfirullah.
Nishabadilisha nguo zote, kabati nimelishusha namna hii, nguo zote nimeshusha chini.
Nishajiona mwenyewe nimependeza.
Ghafla ananiambia tumbo shoga yangu, tumbo.
Tumbo langu la husiana nini na mtoko wangu Blandina mtu na nilifanyaje tumbo?
Ah. Nilifanyeje sasa? Ndio ushakuwa nalo.
Nishakuwa nalo tumbo langu.
Mtu tushazaa watu tu 4, 5, 6.
Sasa wewe Blandina mtu ategemea ushazaa watoto wako watatu wanne, watakiwa usiwe na tumbo uwe na nini? Sinia.
Huyo nyoka tu analo.
Maana ukishazaa tumbo lazima lije mbele. Kwa hiyo wewe hutaki mtu awe na tumbo, ataka awe na sinia. Alibebe mbele.
Labda tubebe sufuria tara. Tuna tabu sana wanawake.
Sana.
Jamani, kiufupi mwaka huu 2022, 2022, tutafuteni hela wanawake.
Tuacheni kuchukiana na uafiriti
Tafuteni hela. Tuacheni chuki, tuacheni uhasama, tuacheni husda, tuacheni roho mbaya, tuacheni istizai ambazo hazina msingi.
na kuduiana vitu vibaya. Maanake watu humu wana tabia kuduia wenzao. Mtu akuduia mauti, utafikiri yeye Mungu wa Kihindi. Akuduia mauti. Tuyaache hayo. Mpo.
Utangani ni hivyo jamani, wale ma BFF sijui nini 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 huko mtajua wenyewe. Ule BFF wa kusengenyana na kuzungukana mwaka huu hatutaki. Kila mtu ashinde mechi zake, kila mtu apambane na hali yake. Malkia wa Huba Blandina Lukindo, asante kwa Cosmopolitan, asante kwa Meriana, asante kwa Thinkers Pub. Shukran sana, hadi wakati mwingine. Nashukuru sana wote ambao mlikuwa mnatutazama kupitia YouTube channel yetu ya Thinkers TV.